Ni yeye yule mwamba wa uzima, ni yeye yule mkombozi wetu Yesu, ni yeye yule mwamba wa uzima, ni yeye yule mkombozi. Kweli Yesu ni yeye yule aliyekuita, ni yeye yule atatufikisha kwa Baba. Ni yeye yule mwamba wa uzima, ni yeye yule mkombozi. Kweli Yesu ni yeye yule anayeokoa, ni yeye yule atatutakasa Baba. Ni yeye yule mwamba wa uzima, ni yeye yule mkombozi. Kweli mwamba, mwamba, mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya, mwamba ni Yesu. Oh, mwamba, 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 mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya, mwamba ni Yesu. Wa kujitapia ni nani? Mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya, mwamba ni Yesu. Wa kujivunia ni nani? Mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya, mwamba ni Yesu. Dada, mwamba wako ni nani? Mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya, mwamba ni Yesu. Ndugu, mwamba wako ni nani? Mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya, mwamba ni Yesu. Wa kujivunia ni nani? Mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya, mwamba ni Yesu. Wa kujitapia ni nani? Mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya, mwamba ni Yesu. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Haleluya. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Kweli mwamba kwa wandugu, mwamba kwa wadada, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Haleluya. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Kweli na kanisa lote litajitapa, likijivunia kwani Yesu ndiye mwamba. Haleluya. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Amen.
Hallelujah.
Amen.
May the name of the Lord be glorified
Jina la Bwana lipewe sifa
and may God bless you.
na Bwana Mungu awabariki.
Let us stand up immediately to read the Word of God,
Tusimame mara moja na tusome neno la Mungu.
and we will try to see if we can redeem some time.
Tutaangalia kama tutaweza kukomboa wakati.
1 Corinthians chapter 3,
Wakorintho wa kwanza sura ya 3,
we read verse 6.
tutasoma kuanzia mstari wa 6.
We read in the name of Jesus Christ.
Tunasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo.
I planted, Apollos watered, but God gave the increase. So then, neither he who plants is anything, nor he who waters, but God who gives the increase. Now, he who plants and he who waters are one, and each one will receive his own reward according to his labor. For we are God's fellow workers. You are God's field. You are God's building.
Amen.
According to the grace of God, which was given to me as a wise master builder, I have laid the foundation, and another builds on it. But let each one take heed how he builds on it. Amen.
Amen. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe kulingana na taabu yake mwenyewe. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, nimeuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Let's pray.
Hatuombe.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
God of Abraham, Isaac, God of Israel,
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli,
you are our God as well.
wewe ndiwe Mungu wetu.
And thanks to you, we are gathered in this morning in this place.
Asante kwa kuwa tumekusanyika mahali hapa asubuhi ya leo.
We believe that we have just read the Word of God.
Tunaamini ya kwamba tayari umekwisha kutusomea sisi neno la Mungu.
We have read this word and we know you are the author of this word.
Tumelisoma neno hili nasi tunajua ya kwamba ni wewe mwandishi wa neno hili.
Give us the interpretation of this word.
Tupe sasa tafsiri ya neno hili.
We believe your word is bread for our souls.
Tuamini ya kwamba neno lako ndio mkate wa nafsi zetu.
Break this bread and distribute to every one of us according to our needs.
Vunja mkate huu na uweze kumgawia kila mmoja wetu kulingana na haja za mioyo yetu.
Your word can do what man cannot do.
Neno lako linaweza kufanya kile ambacho mwanadamu hawezi kufanya.
Let your word break all the chains that may be tying us again to the world.
Acha neno lako livunje minyororo yote ambayo inatufunga sisi tusifuate neno lako.
Let your word sanctify our souls.
Fanya kwamba neno lako litakase nafsi zetu.
Let your word give us wisdom and knowledge.
Fanya kwamba neno lako litupatie hekima na akili kujua.
Let your word transform our nature.
Fanya kwamba neno lako libadilishe tabia zetu.
The aim of your word is to make us identical to you.
Lengo la neno lako ni kutufanya sisi tukufanane wewe.
Let this be accomplished.
Acha hiyo itimie.
We pray in the name of Jesus Christ.
Twaomba hivyo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Let's be seated.
Na tukae.
I'm sorry for being so late today.
Mtanisamehe leo nimechelewa.
We started looking into the Word of God
Tulianza kutazama katika neno la Mungu
according to this letter Paul's letter to the Corinthians,
Kulingana na barua hii ya Mtume Paulo kwa Wakorinto,
and on Sunday we were talking about the realities of growth.
na Jumapili tulizungumzia kuhusu ule uhakika wa kukomaa.
And we see this in verse 6,
Tuliona hiyo katika mstari wa 6,
because Paul is talking about growth.
kwa sababu Paulo anazungumzia kule kukomaa.
He says, I planted, Apollos watered,
Anasema mimi nimepanda na Apolo akatia maji,
but God gives the growth.
lakini Mungu ndiye alikomalisha.
And our title, the title of our understanding was, the title of our subject was the realities of growth.
Na kichwa cha somo letu ilikuwa ni ule uhakika wa kukomaa.
Growth is not something we only imagine.
Kukomaa sio kitu cha kufikiria kimawazo.
Growth is a reality.
Kukomaa ni kitu cha uhalisia, cha uhakika.
Amen.
Amen.
Growth is not something that we talk about but which does not exist.
Kukomaa sio kitu ambacho tulizungumzia kile ambacho hakiko, hapana.
And everyone cannot have our own understanding of what growth means.
Na kila mtu anaweza kuwa na kuelewa kwa namna yake kuhusu kukomaa.
But what Paul is saying here,
Kile ambacho Paulo anasema hapa,
Paul is showing that
Paulo anaonyesha
growth comes through a process.
kwamba kukomaa kunapitia hatua mbalimbali.
There is a time to plant, and someone plants, and there is a time to water.
Kuna wakati wa kupanda mbegu, mtu anapanda mbegu, na kuna wakati wa kunyunyizia maji.
And when Paul was talking to the Hebrews,
Na wakati Paulo alikuwa akiongea na hao Waibrania,
in Hebrews chapter 6, we read that verse 7,
katika Waibrania sura 6 tulisoma kwenye mstari wa 7
where Paul is talking about watering,
ambapo Paulo anazungumzia kunyunyizia maji,
talking about frequent rains,
anazungumzia kuhusu maji yanayonyesha mara kwa mara, mvua inayonyesha mara kwa mara,
frequent rains, rain coming every many times.
mvua inanyesha mara kwa mara.
And we saw that these rains that are coming very often are also the preaching of the word of God.
Na tukaona kwamba hii mvua ni kunyesha mara kwa mara ni mahubiri ya neno la Mungu.
So Paul is showing here that there are people who plant.
Sasa Paulo anaonyesha kwamba kuna watu ambao wanapanda,
There are people who water.
kuna watu ambao wananyunyizia maji.
In the example of Paul and Apollos.
Ni kama mfano wa Paulo na Apolo,
And these are servants of God.
na hawa ni watumishi wa Mungu.
But Paul is showing that the person who plants
Lakini Paulo anaonyesha kwamba yule mtu mwenye kupanda
is doing something, but that person is not the most important.
anafanya kazi fulani, lakini yule mtu sio muhimu sana.
And those people who water,
Na wale ni kunyunyizia maji
who represent the rain, or whose preaching represents the rain,
wanaowakilisha mvua, au wale ambao wanahubiri neno la Mungu wanawakilisha mvua,
but those people are also not the most important.
na wale kuwakilisha mvua wao na wenyewe sio maana.
They are playing an important role.
Sorry.
They are playing an important role,
Wanafanya kazi iliyo muhimu,
but they are not the most important.
lakini wao wote sio wa muhimu.
Paul is showing that the most important role
Paulo anaonyesha kwamba kazi iliyo muhimu sana
is the role of that one who can make growth possible.
ni kazi ya yule mwenyewe anaweza kufanya kwamba vile vyote vilipandwa vikanyunyiziwa maji vikomae vitoke.
And that is God.
Huyo ni Mungu.
And we saw that the seed is the word of God.
Tukaona ya kwamba mbegu ni neno la Mungu.
The seed is not the word of a preacher.
Mbegu sio neno la mhubiri.
The seed is the word of God.
Mbegu ni neno la Mungu.
The rain is also the word of God.
Mvua nayo ni neno la Mungu.
The rain must be the word of God.
Mvua inapaswa kuwa neno la Mungu.
Amen.
Amen.
And now, we also saw that when God sends rain,
Na sasa tuliona pia kwamba Mungu anapotuma mvua,
according to Hebrews chapter 6, verse 7,
kulingana na Waebrania 6 mstari wa 7,
he has a purpose.
ako na shabaha, anabidi atimize kuna lengo fulani, shabaha.
He wants to achieve a purpose. There is an objective. And Paul says
Na Paulo anasema hilo shamba
that that field that is receiving frequent rains
yenye inakunywa maji kila wakati
must accomplish the purpose of he who sent the rain.
inapaswa timiza lengo la yule mwenye alituma mvua.
So there is a purpose.
Yaani kuna shabaha, kuna lengo fulani.
There is an objective. Amen.
Amen.
That is why when the planter is planting,
Hiyo ndio sababu wakati mpandaji anapanda
and when the one who is watering is watering,
na wakati yule mwenye kunyunyizia maji anaendelea kunyunyizia maji,
God is watching.
Mungu anakuwa anaangalia.
Amen.
Amen.
If the seed is the word of God,
Kama mbegu ni neno la Mungu
and if the rain is the word of God,
na kama mvua ni neno la Mungu,
then everything is working according to the purpose of God.
hivyo kila kitu kinafanya kazi kulingana na mapenzi ya Mungu.
Then God must accomplish the purpose that he had in mind.
Hapo Mungu anapaswa kutimiza ile lengo na shabaha ile yeye iko nayo.
God is obligated to accomplish the purpose.
Mungu analazimishwa kutimiza ile shabaha, na ndio kile Paulo anasema
And this is what Paul is saying. God will make the growth possible.
Mungu atafanya ile kukomaa iwezekane.
Amen.
Amen.
Now, the first reality that we saw
Sasa uhakika wa kwanza ni tuliona
that the first reality is that reality of collaboration.
uhakika ya kwanza ni ile ushirikiano, ile ushirikiano wahubiri na Mungu wote wanakuwa washirikiano
That collaboration. The preachers and God collaborating in order for God to accomplish his purpose.
ili kwamba Mungu atimize shabaha yake.
Amen.
Amen.
What we are talking about in the natural dimension
Ile ambayo tunazungumzia kwa hali ya kimaumbile
has a meaning also in the spiritual dimension.
vile vile iko na maana yake katika kiwango cha kiroho.
When the word of God is preached,
Neno la Mungu linapohubiriwa
whether it is preached by the preacher who is sowing
au linahubiriwa na mhubiri ambaye anapanda mbegu
or by the preacher who is watering,
au na mhubiri mwenyewe kunyunyizia maji,
the word of God has a purpose.
neno la Mungu linakuwa na shabaha,
It has a purpose in our hearts.
linakuwa na shabaha ndani ya mioyo yetu,
It must accomplish God's purpose in our hearts.
linapaswa kutimiza shabaha ya Mungu ndani ya mioyo yetu.
And when the word of God is preached in a church,
Neno la Mungu linapohubiriwa ndani ya kanisa
it has a purpose in the church.
linakuwa na shabaha ndani ya kanisa.
When the word of God is preached in a generation,
Neno la Mungu linapohubiriwa ndani ya kizazi fulani
it has a purpose in that generation.
linakuwa na shabaha ndani ya hicho kizazi,
And God must watch upon his word
na Mungu yeye hulitazama tu neno lake,
because he wants to accomplish the purpose in the heart
sababu anataka kutimiza ile shabaha ndani ya mioyo
of the person who received the word.
ya yule mwenye anapokea neno.
God has a purpose in the church
Mungu yuko na shabaha ndani ya kanisa.
where that word is preached.
Wakati mhubiri kuna hubiri
God has a purpose in the generation that received that word.
hapo, Mungu anakuwa na shabaha ndani ya kizazi kinachopokea hilo neno.
That collaboration is very important.
Hivyo huo ushirikiano ni wa muhimu sana.
That is why God chooses his servants.
Ndio sababu Mungu anachagua watumishi wake,
And he chooses his servants because he wants to use them for his purpose.
anachagua sababu anataka awatumikishe kwa ajili ya shabaha yake.
Amen.
Amen.
And we see that that reality, we must understand it.
Na tuliona hiyo kwamba huo hakika tunapaswa kuielewa.
If we don't understand it, we will not understand the meaning of a ministry.
Kama hauielewe, hautaelewa maana ya huduma ya neno.
Amen.
Amen.
Whether you are a believer or a preacher,
Kama wewe iwe kwamba wewe ni mhubiri au mwamini,
by the way, a preacher must also be a believer.
vile vile mhubiri naye anapaswa kwanza mwamini.
The preacher must be a believer
Mhubiri anapaswa kuwa mwamini.
because the word of God is food and it's seed.
Hapo neno la Mungu ni chakula na ni mbegu.
As food we eat.
Kama chakula chenye tunakula,
As food we eat.
kama vile chakula chenye tunakulaka,
Kama chakula tunakula.
kama chakula tunakula, amen.
Amen. As food we eat it.
Kama chakula tunachokula,
And everybody eats the word of God.
na kila mtu vile vile anakula neno la Mungu, sababu neno la Mungu ni chakula,
Because the word of God is food. But the word of God is also seed.
lakini vile vile neno la Mungu ni mbegu.
So the preacher eats
Hivyo mhubiri anakula na mhubiri tena anapanda.
and the preacher sows. Amen. That is why the preacher is a believer.
Hiyo ndio sababu mhubiri ni mwamini.
The preacher is a believer.
Mhubiri ni mwamini.
Before you are a preacher, you are a believer.
Kabla wewe kuwa mhubiri, wewe ni mwamini,
Because you must preach what you believe.
sababu unapaswa kuhubiri neno yenyewe unaamini.
You must preach what you believe.
Unahubiri chenyewe unaamini.
You give food because you know it's good food.
Unapata chakula chenyewe unajua hiki ni chakula kizuri.
Amen.
Amen.
So that collaboration is very important.
Hivyo huo ushirikiano ni muhimu sana, ni muhimu sana,
And it's very important because the believer must understand
sababu waamini wanapaswa waelewe
that God has a purpose with the believer.
kwamba Mungu yuko na shabaha wewe kama mwamini, kama vile umekaa pale, unapokuja hapa unapaswa kujua
You as a believer, as you are sitting there, and when you come here, you must know that God has a purpose with you.
kwamba Mungu yuko na shabaha na wewe.
If you are here and you don't have a purpose, why are you here?
Kama uko huku na hauna shabaha fulani, kwa sababu gani uko hapa?
If you pay a matatu to go and listen to the word of God, and you have no purpose, why do you pay your money?
Kama unalipa, unakuja kusikia neno la Mungu na kisha hauna shabaha yoyote, kwa nini unalipa pesa yako?
You must be aware of your purpose.
Unapaswa kujua shabaha yako ni gani.
And you must know that God has a purpose with you.
Unapaswa kuelewa kwamba Mungu yuko na shabaha na wewe, hivyo unapaswa kuwa mwenye kuwa hivyo basi ujue
And you must be attentive so that you know when God is accomplishing his purpose with you.
wakati gani Mungu anatimiza neno lake kwako wewe kama mwamini,
Because it is a reality.
sababu ni uhakika, ni kitu cha uhakika, ni kitu chenye kiko.
It is a reality. It is something that exists. Amen.
Amen.
That collaboration is important for the believer so that we can understand that Christianity is not a spontaneous generation.
Huo ushirikiano ni muhimu sana kwa waamini. Hivyo basi tunapaswa kuelewa kwamba Ukristo sio kitu kinajileta mara moja.
Aha. Christianity is not a spontaneous generation.
Ukristo sio kitu ambacho kinajileta mara moja hivi.
In the same manner,
Katika maana ile ile
we are not born of ourselves.
kwamba hatukujizaa wenyewe,
We are born of parents.
tumezaliwa kutoka kwa wazazi.
A child cannot say, I exist by myself.
Mtoto hawezi kusema mimi ninaishi kwa mimi mwenyewe.
A church does not exist by itself.
Kanisa haliwezi kuwa kwa halo lenyewe,
Because Jesus said, upon that revelation
sababu Yesu anasema kupitia ufunuo wa mimi ni nani,
of who I am, I will build my church.
mimi nitajenga kanisa langu.
The church does not exist by itself.
Kanisa haliwezi kuwa pale kwa halo lenyewe.
A church is not a spontaneous generation.
Kanisa sio kitu chenye kuwa pale mara moja hivi.
Maybe I'm saying something that may not be very well understood.
Pengine inabidi niwaonyeshe kitu ambacho hakieleweka vizuri.
I know there are, when we speak about spontaneous generation,
Tunapozungumzia kitu ambacho kinakuja hivi mara moja,
let me say a few words here. Huh?
acha nizungumzie kwa maneno machache hivi.
Those people who were teaching about spontaneous generation,
Wale ambao walikuwa wanahubiri kuhusu, wanafundisha, wale ambao walikuwa wanafundisha kuhusu kitu ambacho kinakuja kwa hivi mara moja,
wanafundisha, they were saying that there are small organisms
walikuwa wakisema hivi kwamba kuna kiumbe kidogo hivi
that we cannot see with our eyes, like microbes.
chenye macho yetu haiwezi kuona, kama vile chembe chembe, chembe chembe, kama vile chembe chembe.
Microbes, yes. The microbes. We can't see microbes with our eyes.
Ile chembe chembe hawezi kuiona kwa macho yako.
Those who study microbes,
Wenyewe walijifunza hizo chembe chembe ndogo ndogo,
they try to use some tools to observe microbes.
walitumia chombo ambacho kinaitwa darubini au microscope ili waone hicho chombo, hicho chembe chembe.
And the study is called microbiology.
Na hiyo ndio wale wasomi wanaita ile chembe chembe ndogo ndogo.
And the people who were teaching spontaneous generation,
Sasa hao watu wanaofundisha hiyo kuonekana hivi bila ghafla hivi,
they were saying that some things can exist by themselves.
walikuwa wakisema kwamba kuna vitu vyenyewe vinaweza kuishi hivi kwa vyao wenyewe.
And they were giving the example, they were watching, for example, meat when it is rotten.
Na walikuwa wanachukua mfano wa nyama wakati inakaangwa,
No, it is rotten.
wakati inaoza,
When meat is rotten,
wakati nyama imeoza,
sometimes you see that meat, when it is rotten,
wakati mmoja hivi unaona ile nyama wakati imeoza hivyo,
there are some organisms that come out of the meat.
kuna kama funza hivi zinatokea ndani, naam, na kama vile funza hivi, kama funza hivi.
Yes, they're like maggots. Like maggots. Amen.
Amen.
Everybody knows that, I think.
Watu wanajua hilo, nyote mnajua.
And they were saying that those maggots,
Walikuwa wakisema kwamba hizo funza
they just came out of the meat
zinatokea ndani ya nyama imeoza kwao zenyewe.
by themselves. And that is how they were explaining spontaneous generation.
Hivi ndivyo walikuwa wanaeleza kuonekana kwa wao wenyewe.
But further understanding,
Lakini katika kuendelea kuelewa zaidi, katika kutaka kuelewa zaidi,
trying to understand, to know if really those maggots came by themselves,
kujua je, ni kweli hizo funza zilitokea kwa watu zenyewe?
they observed that when the meat is rotten,
Walitazama ya kwamba nyama hiyo inapooza
it attracts flies.
inavuta wadudu
Aha, flies.
wadudu inavuta ni mainzi.
It attracts flies. If you put meat here
Wakati unaweka nyama hapa
and you don't cover it,
na haukuifunika,
flies come upon it.
mainzi zinakuja juu yake,
And those flies leave their eggs on the meat.
na nzi zinaacha mayai pale, zinajamba juu ya ile nyama.
It is those eggs
Ni ile mayai ya wale nzi
that benefit from the environment of the rotten meat,
ambayo zinakuja zinaingia kwenye mazingira ile nyama imeoza.
and it is those eggs that give the maggots.
Sasa zile mayai ya nzi ndio zinazalisha wale funza.
So the meat is just an environment.
Hivyo nyama ile ambayo iko pale tu ni kama mazingira fulani,
Yes, but it is those eggs
lakini ile mayai ya nzi ndio inaendelea na inakuwa funza.
that develop and they become maggots. So the maggots don't exist by themselves.
Hivyo funza haziwezi kutokea kwa zenyewe.
Those maggots are coming because they're eggs of flies.
Hizo funza zinatokana na mayai ya nzi.
So there is no spontaneous generation.
Hivyo hakuna ile kiumbe kile kinachotokea kwa hiyo chenyewe.
Amen.
Amina.
Christianity comes from somewhere.
Ukristiano unatokea kwa kitu fulani.
The church comes from somewhere.
Kanisa linazalika kutokea mahali fulani.
A church is built by one person.
Kanisa linajengwa na mtu mmoja, ni Bwana Yesu Kristo.
It is Jesus Christ. He said, upon the understanding
Alisema juu ya uelewa wa mimi ni nani, mimi nitajenga kanisa langu.
of who I am, I will build my church. So the builder of the church is Jesus Christ.
Hivyo mjenzi wa kanisa ni Yesu Kristo,
And the church is made of many believers.
na kanisa linajengwa na waumini wengi.
So for you to be a member of the church,
Ili kwako wewe kukuwa mwanamemba wa kanisa,
you must be born in that church.
inabidi kuwa umezaliwa ndani ya hilo kanisa,
And you can't be born by yourself.
na huwezi kujizaa mwenyewe.
Like no child comes by himself or herself.
Hakuna mtoto mwenye anaweza kujizaa mwenyewe.
Amen.
Amen.
That is why that collaboration between the preachers and God himself, that is what produces the Christians.
Ndio sababu ya ushirikiano kati ya wahubiri na Mungu mwenyewe, hiyo ndio inazalisha Wakristo.
Amen.
Amina.
That collaboration is very important.
Huo ushirikiano ni muhimu sana.
Amen.
Amina.
I think we get that.
Nadhani mmeipata.
In the same manner, a child cannot say, I exist by myself.
Katika hali hiyo, mtoto hawezi kusema mimi naishi kwa mimi mwenyewe.
There is no Christian that exists by themselves.
Hakuna Mkristo yeyote anaweza kuishi kwa yeye mwenyewe.
There must be a seed.
Wanapaswa kuwa mbegu,
There must be a rain.
wanapaswa kuwa mvua,
And God must work
na Mungu anapaswa afanye kazi
for you to exist as a child.
kwako wewe uweze kuwa na kuishi kama vile mtoto.
Amen.
Amina.
In the Bible, John chapter 1, the Bible says this.
Katika Biblia Yohana 1, Biblia inasema hivi, na tuisome Yohana sura ya kwanza.
Let us read this. John chapter 1.
Because sometimes we say things,
Wakati mwingine tunaweza kusema mambo
they are natural.
ambayo ya kimaumbile,
They are natural, but they are spiritual as well.
vile vile inakuwa
In John chapter 1, verse 12, I think.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 nadhani, na Yohana sura ya kwanza mstari wa 12,
Yes, John chapter 1, verse 12. But, verse 12.
mstari wa 12,
But as many as received him, to them he gave the right to become children of God. To those who believe in his name, who were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of men, but of God.
Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
This verse here is talking about two realities.
Mstari huu unazungumzia uhakika mbili:
The reality of being born of blood.
uhakika wa kuzaliwa kwa damu,
The reality of being born by the will and the desire of men.
uhakika wa kuzaliwa kwa mapenzi ya mtu.
When we are born of our parents,
Tunapozaliwa kutoka kwa wazazi wetu,
our parents must marry first.
wazazi wetu kwanza inabidi waoane, na wanapokuwa wameoana watapata watoto, au wanataka wapate watoto.
And when they marry, they want to have children. They want to have children. And they discuss about having children.
Na swala kuhusu kupata watoto, wanabishana, wanazungumza,
They discuss. Wanazungumuza. They discuss and they agree.
wanazungumza na wanakubaliana.
The woman agrees that she wants children.
Mke anakubali kwamba sawa,
And the man agrees that he wants children.
na mume naye anakubali, anasema nataka watoto.
Those two people agree.
Hao watu wawili wanakubaliana.
And when they agree,
Wakati wanakubaliana,
they act according to the law of God.
sasa wataenda kutenda kulingana na sheria ya Mungu.
And they have a child.
Hasa watapata mtoto.
That child is born of blood.
Huyo mtoto yeye anazaliwa na damu, anazaliwa na nyama,
Is born of flesh. And is born also of the desire of between the mother and the father.
na anazaliwa kutokana na mapenzi ya baba na mama.
Amen.
Amen.
But John is saying here, but the children of God are not born of blood, of flesh, of the desire of men, but they are born how?
Yohana anasema watoto wa Mungu hawazaliwi kwa damu wala kwa mwili au kwa kutaka ya mtu, lakini wanazaliwa.
They are born when they receive the word of God.
Watoto wa Mungu wanazaliwa wakati wanapokea neno la Mungu, wanaliamini neno la Mungu,
And they believe in the word of God. And they receive the power to be made children of God.
wanapokea nguvu na uwezo wa kufanyika na kuitwa watoto wa Mungu.
That means, in other words, if your father is a believer
Katika lugha nyingine inamaanisha kwamba kama baba yako ni mwamini
and you are born of your father,
na wewe umezaliwa kutoka kwa baba yako,
you are not born a believer.
wewe hukuzaliwa ukiwa mwamini, uzaliwa kwa mwili na damu.
Because for you to be a child of your father and mother,
Kwako wewe uitwe mtoto wa baba yako na mama yako,
you are born by the desire
umezaliwa kutokana na mapenzi
of your parents.
ya wazazi wako.
Amen.
Amina.
But for you to become a child of God, you must receive and accept the word of God.
Lakini kusudi sasa uwe mtoto wa Mungu, unapaswa kupokea na kukubali neno la Mungu.
That is why pastors don't beget pastors.
Hii ndio sababu wachungaji hawaanzie mara moja kwa wachungaji.
Yes,
Hawazalaki watu, hawazalaki hawazalaki wachungaji.
yes, yes. Pastors don't beget pastors.
Wachungaji hawazalaki mara moja wachungaji.
You can see somebody who is a pastor,
Unaweza kuona mtu mchungaji, mchungaji mkubwa,
a great pastor, but the child is a, what can I say?
lakini
Is an unbeliever.
mtoto ni msiamini.
The child is contradicting the word of God.
Mtoto anapinga neno la Mungu wakati babake ni mchungaji.
The father is a servant of God,
Baba ni mtumishi wa Mungu,
but the child can be an instrument of the devil.
lakini mtoto anaweza kuwa chombo cha mapepo.
Amen.
Amina.
Because you as a Christian, you don't beget a Christian.
Sababu wewe kama Mkristo hauzai mara moja Mkristo.
Even you as a mother, you are a Christian, you don't beget a Christian.
Hata wewe kama vile mama uko Mkristo hauwezi kuzaa mara moja Mkristo.
The child must become a child of God
Mtoto anapaswa kuwa mtoto wa Mungu
when they are capable of making their own choice.
wakati anaweza kuwa na ule uwezo wa kujichagulia mwenyewe
After listening the word of God, they receive the word of God, they believe the word of God, and they take position for Christ.
baada ya kusikia neno la Mungu, kupokea neno la Mungu, anaamini neno la Mungu, na kisha wanachukua msimamo kwa Kristo,
A personal position for Christ.
msimamo wa kibinafsi kwa Kristo.
Amen.
Amina.
I hope that we get that very well.
Naamini wote pamoja tunaelewa hii.
Do you understand why sometimes you see pastors who have very difficult children?
Umeelewa kuona kwa nini wakati mwingine unaona wachungaji wenye kuwa na watoto wagumu kabisa, wenye vichwa ngumu.
And you say, look at the child of a pastor.
Unasema, huyu ni mtoto wa mchungaji.
Look at the way they are behaving.
Ona jinsi iko anajikamata mchungaji.
Yes, he is born of blood and flesh.
Ndiyo, amezaliwa kwa mwili na nyama.
He needs to be born of the word of God.
Anahitaji kuweza kuzaliwa na neno la Mungu
And becoming a child of God
na awe sasa mtoto wa Mungu.
does not come by the desire of the father or the mother.
Haikutokea kwa ile mapenzi ya baba au mama.
No, it does not come from the desire of the father or the mother.
Hapana. Haikutokea kwa mapenzi ya baba na mama. Hapana.
Even when you baptize your child, when the child is only a few months old,
Hata wakati unapobatiza mtoto wako mchanga ambaye ndio kwanza amezaliwa kwa miezi fulani tu,
this is what the Catholics wrongly believe.
hapa ndio kile ambacho Wakatoliki wanaamini pale.
They believe that when a child is born,
Wanaamini kwamba wakati mtoto amezaliwa,
before the child becomes a prostitute,
kabla mtoto kuwa kahaba,
you want to baptize that child.
inabidi mtoto anapozaliwa abatizwe.
You do not prevent the child from becoming a prostitute by baptizing them at the age of 2 months.
Huwezi kuzuia mtoto awe kahaba kwa kumbatiza wakati bado angali mtoto wa miezi miwili.
No.
Hapana.
Amen.
Amina.
Everybody must become child of God
Kila mtu anapaswa kuwa mtoto wa Mungu katika kuamini neno la Mungu.
by believing the word of God. Amen.
Amina.
This brings us to the second reality of growth.
Hii inatuleta kwa hii hakika ya pili ya kukomaa.
The second reality, which is the power of God.
Hakika ya pili ambayo ni nguvu za Mungu.
The power of God.
Nguvu za Mungu.
It cannot be the power of the pastor.
Haipaswi kuwa nguvu za mchungaji.
It cannot be the power of the evangelist.
Haipaswi kuwa nguvu za mwinjilisti.
No, it must be the power of God.
Hapana. Inapaswa kuwa nguvu za Mungu.
Amen.
Amina.
I think many people know Billy Graham.
Naamini watu wengi wanamfahamu Billy Graham.
Billy Graham.
Huyu Billy Graham amekufa
I think he has died now. But he was a very renowned evangelist in the world.
kuwa mwinjilisti mashuhuri sana mwenye kufahamika sana duniani.
And Brother Branham and Billy Graham, they knew each other.
Na ndugu Branham na Billy Graham walifahamiana.
They knew each other. And Brother Branham is talking about Billy Graham.
Na ndugu Branham huwa anazungumzia sana kuhusu Billy Graham.
And he said that Billy Graham was giving a testimony.
Anasema kwamba Billy Graham vile vile alikuwa ni mshuhuda.
No, he was giving a testimony.
Alikuwa anatoa ushuhuda.
He gave a testimony.
Alitoa ushuhuda.
He was asked to speak at a specific breakfast.
Alikuwa anazungumzia kuhusu, alitoa ushuhuda katika mkutano.
No, he was invited
Okay. Alialikwa
at a breakfast of preachers.
katika mikutano ya
Ya wahubiri. And Billy Graham spoke.
na Billy Graham anasema wakati mmoja
And he said, sometimes I go into a city.
nilienda mjini, nilienda ndani ya mji
I go into a city and I preach in that city.
na nikahubiri huko,
And up to 30,000 people,
karibia watu 30,000
they come to Christ.
walikuja kwa Kristo.
They come to Christ.
Walikuja kwa Kristo.
They kneel there.
Walipiga magoti, nikawaombea,
And I pray for them. They accept they receive Jesus Christ.
wakakubali kumpokea Yesu Kristo.
But when I go back there,
Lakini niliporudi tena kule, mwaka mmoja
1 year after, 1 year after, I did not even see 30 people.
baadaye, sikuona hata watu 30, 30, 30.
Amen.
Amen.
1 year earlier, 1 year earlier, 30,000 people accept Christ.
Mwaka mmoja baadaye, mwaka mmoja tu baadaye, mwaka mmoja kabla, watu 30,000 walikubali Yesu Kristo.
But 1 year later, the preacher goes back there and there are no 30 people.
Lakini mwaka mmoja mhubiri alienda huko, anasema hakupata hata watu 30
Out of the 30,000,
katika wale 30,000.
where have the others gone?
Wale wengine wote walienda wapi?
What have they become?
Walikuwa nini? Kitu gani walikuwa?
What happened when they were coming?
Ni nini kilifanyika wakati walipokuja kwa Kristo?
Because Billy Graham asked the question.
Ndio Billy Graham aliuliza swali.
No, because Billy Graham asked the question, who among you today
Ni kwa sababu Billy Graham anajuta. Ni nani kati yenu
in this stadium
katika ukumbi huu
has received Jesus Christ?
alipokea Yesu Kristo?
And you see hands like this.
Tunaona mikono inainulika mingi.
And then he says, come here, come here, I will pray for you.
Kisha anasema, njoni, njoni, nitawaombea.
And he prays for 30,000 people.
Na anawaombea watu 30,000.
1 year later, out of the 30,000 people,
Mwaka mmoja baadaye, wale 30,000 wote
there are no 30 Christians.
hakuna Wakristo 30 peke yao.
What happens?
Nini kilifanyika?
Brother Branham says, sometimes preachers,
Ndugu Branham anasema wakati mmoja wahubiri
they influence the crowd,
wanashawishi makutano na makutano
and the crowd, instead of receiving the Spirit of Jesus,
kuliko kupokea roho ya Kristo,
they receive the spirit of the preacher.
wanapokea roho ya mhubiri.
Amen.
Amina.
That means that what Paul is saying, the person who plants is nothing.
Hiyo maana yake ni kile ambacho Paulo anasema, mtu mwenye anapanda si kitu,
The person who waters is nothing.
mtu mwenye kunyunyizia maji na yeye pia si kitu,
God must do the work.
kwamba Mungu anapaswa afanye kazi.
Amen.
Amen.
Because if God does the work,
Sababu kama Mungu akifanya kazi,
if God has touched the hearts of the 30 people,
Mungu anagusa mioyo.
if
Kama ni Mungu anagusa mioyo hawa 30,000,
it is God who touched the hearts,
kama ni Mungu ndiye anagusa mioyo hao wote,
after 1 year,
baada ya mwaka mmoja
those 30 people will be in the Word of God.
hawa wote 30,000 watapatikana tu ndani ya kazi ya Mungu baada ya mwaka mmoja,
Because it is the Spirit of God
sababu ilikuwa ni roho ya Mungu
that does the work.
ndio ilifanya kazi.
The 30 people, they did not grow.
Hawa watu 30 hawakukomaa
They didn't grow.
wala kuendelea, hawakukomaa wala kuendelea.
Amen.
Amina.
That is why God must do the work.
Hii ndio sababu inabidi Mungu afanye kazi.
We read in Luke chapter 1
Tulisoma Luka 1,
the importance of the power of God.
umuhimu wa nguvu za Mungu.
When Mary told the angel,
Maria alipomwambia malaika Gabrieli,
I have now received the seed,
sasa nimepokea mbegu
which is the word of God.
ambayo ni neno la Mungu.
And you know, by the way, let me say this before I forget, because it comes to my mind.
Unajua, acha niseme hivi kabla sijasahau, kama Yohana 6
John chapter 6, verse 63.
mstari wa 63.
Let's read it.
Tuisome haraka.
Jesus says,
Yesu anasema,
it is the Spirit who gives life.
Roho ndiyo inapatiza uzima.
Amen.
Amina.
It is not the preacher.
Sio mhubiri.
It is the Spirit that gives life.
Roho ndiye anayebatiza uzima.
The flesh profits nothing.
Mwili haufai kitu.
The words that I speak to you are spirit and they are life.
Maneno niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
Amen.
Amina.
We get that.
Tunaipata hiyo?
The word of God, the word of God,
Neno la Mungu, neno la Mungu
which is the seed, it is spirit and it is life.
ambayo ni mbegu, Ni roho na uzima.
The word that you receive,
Neno lililopokea
it is spirit and it is also life.
ni roho tena ni uzima.
And Mary received the word of God.
Na Mariamu alipokea neno la Mungu.
But Mary is still asking,
Lakini Mariamu akauliza tena,
how will that be possible
itawezekanaje
that I can bear a child who is the Son of God?
kwamba mimi nibebe tumboni mwangu mtoto ambaye ni mtoto wa Mungu?
Ndazaa mtoto wa Mungu je?
Namna gani
How am I going to bear a child for God?
nitazaaje mtoto wa Mungu?
Amen.
Amina.
How will you bear a child of God?
Namna gani wewe hapo utabeba mtoto wa Mungu?
Because you as a Christian, you must also bear a child of God.
Sababu wewe kama Mkristo na wewe vile vile unapaswa ubebe mtoto wa Mungu.
Out of you must come the child of God.
Ndani yako unapaswa kuwa mtoto wa Mungu, unapaswa kutokea mtoto wa Mungu.
If you have received the word of God, which is the seed of God,
Kama unapokea neno la Mungu ambayo ni mbegu ya Mungu,
and in the seed of God there is life of God and the Spirit of God,
na neno la Mungu ama mbegu ya Mungu ni uzima,
you must also bear a child of God.
na wewe vile vile unapaswa kubeba mtoto wa Mungu.
And when people see you, when you grow up, when you are born, they must see in you a child of God.
Na sasa wakati wanakuona unapokomaa, unapokuwa unapaswa kuona ndani yako mtoto wa Mungu.
Now Mary has asked the question for us.
Sasa Mariamu akauliza swali kwa
How will that be possible
hiyo itawezekana aje
that out of me comes a child of God?
kwamba ndani yangu mimi nibebe mtoto wa Mungu?
And the angel said, the Holy Spirit will cover you,
Malaika akamwambia, Roho Mtakatifu atakufunika,
amen, with his power.
amina, na nguvu yake.
Amen.
Amina.
The power of God.
Nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu.
The power of the Holy Spirit. Let me explain this another way.
Acha nifasirie kwa njia nyingine.
You know, what I'm saying is this.
Unajua naposema hivi,
In the natural dimension,
katika kiwango cha kimaumbile,
when a chicken,
wakati kifaranga ama kitoto cha kuku,
no, chicken
wakati kuku
has laid an egg,
ina totoa ama inatotoa yai.
this is the egg
Hii ni yai,
of a chicken.
hili hapa ni yai la kuku.
This egg
Yai hili la kuku
has the potential to become a chicken.
lina sifa zote, lina hali zote za kuwa kuku.
Hali. Yes.
Hali hili yai
This egg has the nature of becoming a chicken.
zina ile hali zote za kuwa kuku.
In this egg, there is the life of a chicken.
Ndani ya yai mko ule uzima ama uhai wa kuku.
Amen.
Amen.
But for this egg to become a chicken,
Lakini kwa hili yai ili liwe kuku,
the chicken must cover the egg.
kuku inabidi aje alalie hiyo yai.
The mother of this egg,
Mama wa yai hili,
the mother of this egg
mama wa yai hili
already has an egg.
tayari kuwa na yai.
If that egg is left there
Kama akiacha hilo yai hapo
and the mother abandons the egg,
na mama anaacha mayai yake pale,
in that egg there is life.
ndani ya yai hilo kuko uhai.
But if the mother abandons the egg,
Lakini kama kuku akiacha mayai yake hapo,
that egg will not become a chicken.
yai hizo hazitakuwa kuku.
True or not true?
Ni kweli ama si kweli?
That egg will rotten.
Hizo yai zitaoza, zitaharibika.
Amen. In order for this egg
Ili kwamba hili yai liweze kuwa kuku,
to become a chicken, there is a period of incubation.
kuna wakati wa ule kulalia.
Yes.
Naam.
The chicken is eating and drinking and comes and covers the eggs
Kuku akula kula kule, anakunywa kule, kisha anakuja anafunika yale mayai
and is giving its warmth its warmth to the egg.
Anatoa joto lake kwa hayo mayai.
Ile kivukutu ya mama.
Ya ile joto, ile kifukutu.
Amen.
Sawa, ndio.
Now, if that is what the Holy Spirit does with the word in you.
Hii ndiyo ile kazi ambayo Roho Mtakatifu anafanya ndani yenu.
If you receive the word of God
Kama ukipokea neno la Mungu na unaenda zako, unaenda kule katika dunia,
and then you go in the world and you continue drinking and you continue prostituting and you continue stealing and you continue lying, you have the word of God in you,
kisha unaendelea kunywa pombe, unaendelea kufanya ukahaba, unaendelea kuiba huko, unaendelea kusema uko na neno la Mungu ndani yako,
but that word of God will not benefit you.
lakini hilo neno la Mungu halitakufaidia kwa lolote.
You must remain in partnership
Unapaswa kubaki katika ushirikiano
with the mother.
na mama.
Amen.
Amen.
The author of the word.
Yule ambaye ndiye alianzisha neno.
This is what Angel Gabriel told Mary.
Hiyo ndio ambayo malaika Gabrieli alimwambia.
You will receive the power of God.
Anasema utapokea nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu atakufunika na joto lake.
The Holy Spirit will cover you with its warmth. That is why the child who will be born of you will be called the Son of God.
Hiyo ndio sababu mtoto ambaye atazaliwa kutoka kwako ataitwa mtoto wa Mungu.
That power of God is necessary.
Ndio sababu nguvu za Mungu ni muhimu sana,
It is not the voice of the pastor.
sio sauti ya mhubiri,
Because many pastors think, many preachers think,
sababu wachungaji wengi wanadhani, wahubiri wengi wanadhani
that it's by speaking loudly.
kwamba kwa kusema kwa sauti, hapana, hiyo haiwezi kufanyika hivi.
No, that's not how it happens. Many people think that when they take this Bible and they beat and they beat and they beat the believer, they think that that person will be delivered.
Watu wengi wanadhani wanaweza kuchukua neno Biblia hii, anachukua Biblia hii anaigonga gonga hivi, anagonga gonga mhubiri muamini, ndipo huyo mtu ataokolewa.
You cannot be delivered.
Huwezi kukombolewa,
Huh? Kufunguliwa vikamba.
hauwezi kufunguliwa, hauwezi kufunguliwa, huwezi kufunguliwa kwa sababu
You cannot be delivered because someone is beating on your head with this Bible.
mtu anapiga piga Biblia yako kwa Biblia hii.
No, because that beating,
Hapana. Sababu hiyo sababu ya kupiga piga hiyo
that is not the power of the Holy Spirit.
sio ndio nguvu za Roho Mtakatifu.
My voice is not the power of the Holy Spirit.
Sauti yako sio nguvu za Roho Mtakatifu.
My willingness is not the power of the Holy Spirit.
Mapenzi yangu mimi sio nguvu za Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit must accompany His word.
Roho Mtakatifu husindikiza neno la Mungu.
The Holy Spirit must cover you.
Roho Mtakatifu anapaswa kufunika.
You need that warmth of the Holy Spirit.
Unahitaji hilo joto la Roho Mtakatifu.
You need the presence of the Holy Spirit.
Unahitaji huo uwepo wa Roho Mtakatifu.
You need that fellowship with the Holy Spirit.
Unahitaji huo ushirika na Roho Mtakatifu.
The chicken, before the chick,
Kuku kabla ya kuku kutotoa,
before the chick is the small of the chicken.
yaani kifaranga hicho, kabla ya kifaranga itokee kwenye yai hili, tunajua ya kwamba kuna kuku ambaye atafunika siku 20 au siku 21, na wakati mwingine inaweza kuwa siku 25 au siku 30.
Before the chick can come out of the egg, we know that the chicken will cover the egg for 20 days, for 21 days, and sometimes it can be for 25 days or for 30 days. Amen. The chicken is covering the egg
Kuku anafunika mayai
before the egg can hatch
baada ya kutotoa na kuwa kuku.
and it becomes a chicken. Amen.
Amina.
Now, I'm not saying that for you, you need 20 days or 21 days.
Inasema hivyo wako wewe unahitaji siku 20 au siku 20.
I'm only saying that you must be covered
Nasema hivi, inabidi kwanza ufunikiwe na Roho Mtakatifu.
by the Holy Spirit. I'm only saying that you need the power of the Holy Spirit.
Nasema pia kwamba unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
So that you can say that Baseme was nothing.
Ili kwa tunaweza kusema ndugu Branham hakuwa kitu, Baseme hakuwa, alipanda tu au alinyunyizia maji,
Baseme was nothing. He only planted or he only watered. But it is the Holy Spirit that gives the growth.
bali ni Roho Mtakatifu ndiye alikomalisha.
Amen.
Amina.
On the day of Pentecost, this is another example.
Katika siku ya Pentekoste, nao ni mfano mwingine.
On the day of Pentecost,
Siku ya Pentekosta, wajua,
you know, before the day of the Pentecost,
kabla ya ile siku ya Pentekosta,
Peter had the word of God.
Petro alisikia neno la Mungu, alikuwa na neno la Mungu, sababu Petro
He had. Because Peter had been walking with Jesus Christ.
alikuwa akifanya kazi kwa muda mrefu na Bwana Yesu Kristo. Aliendelea kufanya kazi na Bwana Yesu Kristo.
Alikuwa akitembea na Yesu Kristo.
Alikuwa akitembea na Yesu Kristo.
He was walking with Jesus Christ.
Alikuwa akitembea na Yesu Kristo.
He had listened to the teaching of Jesus Christ.
Alikuwa akisikia mahubiri ya Yesu Kristo.
He knew the word of God.
Alijua, akalifahamu neno la Mungu.
He had the knowledge of the word of God.
Alipata ujuzi wa neno la Mungu.
But Jesus had told them, for you to be my witnesses, wait for the Holy Spirit.
Lakini Yesu aliwaambia, ili muwe mashuhuda wangu, njoo subiri Roho Mtakatifu.
You have the word.
Umekuwa na neno, umekuwa na mbegu, unaweza kupanda mbegu, lakini
You have the seeds. You can sow the seeds. But the power of God is necessary.
nguvu za Mungu ni muhimu sana.
Amen.
Amen.
And on the day of Pentecost,
Na katika siku ya Pentekosta,
when the Holy Spirit came,
Roho Mtakatifu aliposhuka,
we see that
naona ya kwamba Petro
Peter became a true witness.
akawa mshuhuda wa kweli.
The Holy Spirit came upon the seed which was in Peter.
Roho Mtakatifu ilikuja juu ya ile mbegu ambayo ilikuwa ndani ya Petro.
And how do you know that?
Sasa unajuaje hiyo?
How do you know that?
Unajuaje hiyo?
Because when he was preaching, he was explaining who was that Jesus
Sababu wakati alikuwa akihubiri, alikuwa akifasiri huyu Yesu ni nani?
that people had killed.
Huyu Yesu ambaye watu waliua.
Who was that Jesus that people did not know?
Huyu Yesu alikuwa nani ambaye watu hawakumjua?
Who was that Jesus
Huyu Yesu alikuwa nani
that people did not listen to?
ambaye watu hawakutaka kumsikia?
He was explaining.
Petro alifasiria,
And the people who were listening to Peter,
na watu ambao walikuwa wakimsikiliza Petro, Biblia inasema wakamuuliza Petro, tumesikia, tulikuwa wajinga, wapumbavu, tulikuwa wapumbavu,
the Bible says, they asked Peter, now we understand. We were ignorant. We were stupid. We sinned.
tumefanya dhambi,
We acted as instruments of Satan.
tulitenda kama vile vyombo vya ibilisi ya shetani.
What shall we do now?
Tufanyeje sasa?
This is what I call Peter spoke that day.
Hiyo Petro aliongea siku ile.
Peter spoke,
Petro alisema siku ile
answering the question of the people who were listening.
katika kujibu swali la watu ambao walikuwa wakimsikiliza.
And this, I want this church here, you know that this is the declaration of Jerusalem.
Na nataka hili kanisa hapa, mnajua hiyo kwamba haya ndiyo matamshi au matamko ya Yerusalemu.
The answer of Peter to that question,
Jibu la Petro kwa hilo swali walilomuuliza,
I call it the Declaration of Jerusalem.
mimi naliita kuwa ndio tamko rasmi la Yerusalemu,
And every believer must know the Declaration of Jerusalem.
na kila mwamini anapaswa alijue na kulifahamu vizuri hilo tamko la Yerusalemu,
And every preacher must know the Declaration of Jerusalem.
na kila mhubiri inabidi ajue hilo tamko rasmi la Yerusalemu.
The Declaration of Jerusalem, it has 10 important points.
Tamko rasmi la Yerusalemu ni lilikuwa na nukta 10 muhimu.
Allow me to erase the board.
Mniruhusu nifute ubao, nitarudi baadaye kwa hii nyingine,
I will come back to this one. Time is not on our side.
lakini muda si kwa upande.
But I want to put this in writing here.
Nataka kuandika hayo hapa.
The Declaration of Jerusalem.
Ile tamko la Yerusalemu ni
If there is somebody who still does not know,
kama kuna mtu ambaye bado anaendelea kutokufahamu,
and I hope this will be understood today.
naamini hii itaeleweka leo.
Acts chapter 2,
Matendo sura ya pili, Matendo sura ya pili mstari wa 30.
verse 38. The Declaration of Jerusalem.
Tamko la Yerusalemu.
I think it has 10 points.
Nadhani ina nukta 10.
And I want every preacher and every believer to know this.
Na nataka kila mhubiri Na kila mwamini aijue hii.
Verse 38.
Mstari wa 38.
Then Peter said to them,
Matendo ya Mitume 2:38. Petro akawaambia, tubuni,
repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ.
mkabatizwe kila mmoja wenu katika jina la Bwana Yesu Kristo.
The first point, repent.
Nukta ya kwanza ni tubuni.
Amen.
Amina.
The second point, let everyone,
Nukta ya pili, na kila mmoja
everyone be baptized.
wenu abatizwe.
There is nobody who will be baptized for the other person.
Hakuna yule mwenye atabatizwa kwa nafasi ya mtu mwingine.
Let everyone, kila mmoja.
Naacha kila mmoja wenu, kila mmoja.
If your father is baptized, you also must be baptized.
Kama baba yako amebatizwa, na wewe binafsi inabidi ubatizwe.
If your husband is baptized, you also must be baptized.
Kama mume wako amebatizwa, na wewe binafsi inabidi ubatizwe.
Amen.
Amina.
Everyone be baptized.
Kila mmoja.
If somebody says that you don't need to repent, that person is a liar.
Kama mtu akisema hauhitaji kutubu, huyo mtu ni mwongo.
If somebody says it is no need to be baptized, you only need to believe,
Kama mtu akisema hakuna haja ya kubatizwa, unahitaji tu kuamini, huyo mtu ni mwongo.
that person is a liar. He says, everyone be baptized.
Anasema kila mmoja abatizwe.
Amen.
Amina.
That is 38, huh?
38 mstari pale.
In the name of Jesus Christ.
Abatizwe katika jina lake Yesu Kristo.
In the name
Katika jina
of Jesus Christ.
la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo.
Even if you are a preacher, if you are not baptized in the name of Jesus Christ,
Hata kama wewe ni mhubiri, kama haukubatizwa katika jina la Yesu Kristo,
you are self-appointed.
wewe ni ulijituma mwenyewe.
Ulijituma mwenyewe. Amen.
Amen.
If you are a pastor, if you are a preacher, even if you have preached for 30 years
Kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni mhubiri, hata kama umehubiri kwa muda wa miaka 30, miaka 40,
or for 40 years, and you started preaching when your hair was black,
na ulianza kuhubiri wakati ukiwa bado kijana, nywele zako zingali nyeusi,
and now you don't have any more hair
na sasa kichwa chako ni kipara, hauna tena nywele sababu ya umri wako,
because of age, or now your hair is white
au pengine nywele zako sasa sababu ya umri.
because of age. If you are not baptized in the name of Jesus Christ,
Kama haukubatizwa kwa jina lake Yesu Kristo,
you don't know anything about the Declaration of Jerusalem.
ina maana hujui kufahamu lolote kuhusu tamko la Yerusalemu.
So if you don't know anything about the Declaration of Jerusalem,
Hivyo kama hujui jambo lolote kuhusu tamko la Yerusalemu,
what you are preaching, what you have been preaching,
yote nyoko la ubiri, yote ni umeshahubiri miaka mingi,
where did you get it from?
uliitoa wapi?
You are a liar.
Wewe ni mwongo.
In the name of Jesus Christ,
Batizwe katika jina la Yesu Kristo
for the remission of sins.
ili mpate ondoleo la dhambi zenu, ili mpate ondoleo la dhambi zenu.
For the remission.
Ondoleo la dhambi.
How do you get your remission of sins?
Ulipataje ondoleo kwa dhambi zako?
If it's not in the name of Jesus Christ,
Kama ukubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, sasa ulipataje ondoleo la dhambi?
how do you get your remission of sins? The Bible says, repent and be baptized.
Biblia inasema tubuni mkabatizwe,
Not the way you want.
sio kwa namna unavyotaka,
In the name of Jesus Christ.
batizwe kwa jina la Yesu Kristo.
The Declaration of Jerusalem says it must be in the name of Jesus Christ
Tamko la Yerusalemu linasema inapaswa ifanyike. Tamko la Yerusalemu linasema ubatizo unapaswa ufanyike kwa jina la Yesu Kristo
for the remission of sins.
kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Amen.
Amen.
How can somebody get remission of sins
Mtu anapataje ondoleo la dhambi zake
if it is not in the name of Jesus Christ?
kama si katika jina la Yesu Kristo?
The Bible testifies
Biblia inashuhudia kwamba ondoleo la dhambi
that remission of sins must be preached
linapaswa lihubiriwe na toba inapaswa pia ihubiriwe katika jina la Yesu Kristo.
and repentance must be preached in the name of Jesus Christ. Amen.
Amina.
And you shall receive the gift of the Holy Spirit.
Nanyi mtapokea zawadi ya Roho Mtakatifu, na mtapokea
And you will receive the gift
kipawa ama zawadi
of the Holy Spirit.
ya Roho Mtakatifu.
So, if you don't repent and you are not baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins,
Hivyo kama hutubu na haubatizwi katika jina la Yesu Kristo, ondoleo la dhambi zako,
how will you receive the gift of the Holy Spirit?
utapokeaje kipawa cha Roho Mtakatifu?
Amen.
Amina.
That sermon, that declaration of Jerusalem, it is very important.
Tamko hilo la Yerusalemu ni muhimu sana.
Amen.
Amina.
And then, verse 39.
Na sasa mstari wa 39,
For the promise is to you.
kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu,
The promise is to you.
ahadi ni kwa ajili yako ama yenu.
That's number 6.
Hiyo namba 6.
The promise is to you.
Ahadi ni kwa ajili yako ama wewe, yenu.
7.
7, na kwa watoto wenu,
And to your children. Amen. And to your children.
na kwa watoto wenu.
It is not only for you,
Si ahadi si kwa ajili yako tu, lakini vile vile kwa ajili ya mtoto wako ama watoto wako.
but also for your children. Amen.
Amina.
The children cannot say, that was your generation.
Watoto hawezi kusema ile ilikuwa kizazi chenu,
Because many children speak like that.
sababu kuna watu wanasemaga hivyo.
Many children.
Watoto wengi wanasema, unajua
You know, Dad, those things were, it wasn't your age.
baba, hiyo vitu vya kwa kizazi chenu
During your generation.
hiyo ni kwa ajili ya sisi kwetu leo ni tofauti.
But for us today, it is something different. The Holy Spirit spoke.
Roho Mtakatifu anasema
He said, this promise is to you and to your children.
kwamba ahadi ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu,
It goes from one generation to another.
kwa kizazi kimoja kuendea kingine.
Amen.
Amina.
And he says,
Anasema
verse 30,
39,
the promise is to you and to your children and to all who are far off,
ahadi hii ni kwenu na kwa ajili ya watoto wenu na kwa watu wote walio mbali, na kwa wote watu wote walio mbali.
and to all who are far off. Amen.
Amina.
Peter was speaking on that day at Jerusalem.
Petro alikuwa akisema siku ile huko Yerusalemu, kila anasema kwa ajili yenu mlioko hapa leo, vile vile ni kwa ajili ya watoto wenu ambao watazaliwa baada yenu,
But he says, it is for you who are here today. It is also for your children who will be born after you, the other generations,
vizazi vingine vyote vinafuata, na kwa wale wote wenye kuwa mbali.
and to all who are far off. It concerns the whole world.
Inahusu dunia nzima, inahusu Afrika, inahusu Marekani, inahusu Uropa, Ulaya,
It concerns Africa. It concerns America. It concerns Europe. It concerns all the nations.
inahusu mataifa yote.
Amen.
Amen.
So if you are a Catholic, because the Catholic means universal,
Hivyo kama wewe ni Katoliki, sababu Katoliki maana yake ya dunia nzima, ya dunia nzima.
universal. This declaration is universal.
Hili tamko la Yesu ni ya dunia nzima,
It is for the blacks and for the whites.
ni kwa ajili ya watu weupe, wazungu na weusi.
Amen.
Amina.
It is for the young children and for the old people.
Ni kwa ajili ya vijana na wazee na watoto.
Amen.
Amina.
I think we get all those things.
Nadhani wote tumeipata.
As
Na kwa wale wote wengi,
many as the Lord will call.
na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu, Na kwa wale wote walio wengi ambao Bwana Mungu atakaowaita.
And as many as the Lord God will call. It means we don't know the number.
Manake hatujui hesabu.
Amen.
Amen.
We don't know the number.
Hatujui hesabu.
As many as the Lord will call.
Na kwa wale wengi ambao wote Bwana atakaowaita.
You get that?
Umepata?
We don't know if it is 20,000 people.
Hatujui kama itakuwa watu 20,000.
We don't know if it's 1 million people.
Hatujui kama itakuwa watu milioni 1.
We don't know. As many as.
Hatujui. Watu wengi ambao Bwana atakaowaita.
Now, when we go to verse 40,
Sasa unaposoma mstari wa 40 na ndio namba 10, nitasimamia kwa hiyo tamko namba 10.
and this is the 10th, and I will stop here for this declaration. And with many other words,
Na akawashuhudia kwa maneno mengi,
and with many
na kwa maneno mengi, na kwa maneno mengine mengi.
other words. Amen.
Amina.
Because some people think
Sababu kuna watu ambao wanawazaka
that doctrine is one verse.
kwamba mafundisho ni shairi moja tu, andiko moja.
No.
Hapana.
The Bible explains itself.
Biblia inajifasiria yenyewe.
Amen.
Amen.
You go to the Old Testament, you go to the Old Testament, you go everywhere.
Unaenda Agano la Kale, unaingia Agano Jipya, unaenda kila mahali.
Because the Word of God is the Lamb of God, Mwana Kondoo, is the Lamb of God.
Sababu neno la Mungu ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu ni chakula,
And the Lamb of God is food, and a food for redemption.
na ni chakula cha kukomboa, ukombozi.
Yes, it's food of redemption.
Na ni chakula cha ukombozi.
And we are asked to eat it all.
Na tuulize, tunaombwa kukula chote kizima.
Amen.
Amen.
And with many other words,
Na kwa maneno mengine mengi
Paul was exhorting them, encouraging them.
Paulo alikuwa akiwashauri, akiwatia moyo.
And the Bible says,
Biblia inasema,
let me finish with that verse.
ngoja nimalizie hiyo andiko,
It was chapter 2.
ni Matendo ya Mitume sura ya 2
And with many other words, he testified and exhorted them, saying, be saved from this perverse generation.
40. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Then those who gladly received his word were baptized, and that day about 3,000 souls were added to them.
Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku hiyo wakaongezeka watu wapatao 3,000.
And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, in the breaking of bread and in prayers.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Amen.
Amen.
I'm saying this.
Nasema hii,
If you are a preacher, you can preach about these 10 things here.
kama wewe ni mhubiri, unaweza kuhubiri kuhusu hizi nukta zote 10.
These 10 things.
Hizi nukta 10 tu.
Repent and show the importance of repentance.
Kutubu na kuonesha umuhimu wa kutubu, kubatizwa, ubatizo.
Be baptized. Baptism. Peter is saying that baptism is a symbol of engagement in good conscience.
Paulo anasema ubatizo ni alama, ni alama ya kusudio ya nia njema, dhamiri safi.
Yes, good conscience towards God.
Naam, ni dhamiri safi kwa Mungu.
This is what takes you into the water of baptism.
Ndio sababu wanakuweka ndani ya maji ya ubatizo, na hapo unaweza kufikia kwamba ubatizo
And you can explain that baptism is not sprinkling.
sio kunyunyizia maji.
Baptism is immersion into water.
Ubatizo ni kuzamishwa ndani ya maji.
Because according to the Bible, baptism symbolizes the death
Sababu ndani ya Biblia ubatizo unamaanisha kifo, kuzikwa, unazikwa na Kristo na kufufuliwa na Kristo.
with Christ and the resurrection with Christ. That is why
Hiyo ndio sababu
Baptism is by immersion.
Ubatizo ni kwa kuzamishwa.
If you are preaching about baptism, you can go and explain and show that even Jesus himself, he was baptized by John the Baptist.
Kama unahubiri kuhusu ubatizo, unaweza kuenda na kuonesha kama Yesu Kristo mwenyewe alibatizwa
And John the Baptist was telling him, Lord, I know you.
na Yohana Mbatizaji. Alikuwa akimwambia, Bwana, nakujua wewe, wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Bwana wangu.
You are the Lord. You are my Lord. It is I who am to be baptized by you.
Mimi ndio nilipaswa nibatizwe na wewe.
How are you coming to me so that I can baptize you?
Mbona tena unakuja kwangu ili kwamba nikubatize?
Look at the answer of Jesus.
Hebu sikiliza jibu la Yesu.
He says, let it be so, because we must accomplish
Yesu akamwambia, acha ifanyike hivyo, kwa sababu tunapaswa kutimiza haki yote.
all that is right. Amen.
Amina.
So you can preach
Unahubiri hizi nukta 10 zote kwa muda wa miaka miezi, kwa miezi hata 10, unahubiri nukta kwa nukta.
for 10 months. For 10 months. If you preach about every one of these things. In the book of Psalm
Katika kitabu cha Zaburi
119,
119, Zaburi 119, unajua
you know, we speak about the truth.
tunazungumzia ile kweli.
Amen.
Amina.
I think it is John 17,
Ni Yohana 17
verse 17. Yes, verse 17.
17 mstari wa 17.
The Bible says, the word of God is truth.
Biblia inasema neno la Mungu ni kweli.
Can somebody stand up and read verse John 17, 17?
Mmoja wenu anaweza kusimama asome Yohana 17 mstari wa 17.
Do you have your Bible?
Uko na Biblia? Ndugu yeyote mwenye na Biblia asimame asome Yohana 17 mstari wa 17.
John 17, 17.
I'm reading it in French.
French, yes. Go and go.
Jean 17, verset 17.
Yohana 17 mstari wa 17
Dit ceci.
nasema hivi:
Sanctifie-les par ta vérité.
watakase kwa ile kweli yako,
Ta parole est la vérité.
neno lako ndiyo kweli.
Amen.
Amina.
When you talk about truth,
Tunapozungumzia kuhusu kweli, neno lako
ta parole est la vérité.
ni kweli.
Your word
Neno lako ni kweli.
is truth. Amen.
Amina.
It is showing that what God says
Inaonyesha kwamba kile ambacho Mungu anasema ni kweli.
is the truth. Every word of God is the truth.
Kila neno la Mungu ni kweli.
Amen.
Amina.
Now I want one person to stand up
Nataka mtu mmoja asimame atusomee
and read for us Psalms
Zaburi 119,
119, 160.
119.
On this side, if you are following me.
Upande huo wa ndugu mmoja
160.
asimame asome Zaburi 119 mstari wa 160.
160.
Zaburi 119 mstari wa 160 inasema hivi:
C'est ceci. Avant tout, ta parole est la vérité.
kabla ya yote neno lako ni kweli.
Toutes les justes décisions sont valables pour toujours.
Amen.
Read again and read slowly.
Soma polepole.
In the version.
Huh?
Avant tout, ta parole,
Say, huh? Yes?
avant tout, ta parole est la vérité.
Avant tout, ta parole est la vérité. Yes?
Kabla ya yote neno lako ni kweli,
Et toutes les justes décisions sont valables pour toujours.
Et toutes tes justes décisions sont valables pour toujours.
na maamuzi yako ya kweli ni hakika siku hata milele.
Amen. Can you read your version?
Ni version nyingine tunaweza kupata
Le principal point de ta parole est la vérité.
Huh?
Le principal point de ta parole est la vérité.
Le
Le principal point de ta parole est la vérité.
principal point.
nukta muhimu
No, no, no.
In the
ya
Huh?
version, can you read?
No.
hizo ingine version.
Say again.
Le principal point de ta parole est la vérité, et toute l'ordonnance de la justice est là toujours.
Okay. Can you read in your version?
Le fondement de ta parole est la vérité,
Uh-huh.
Msingi wa neno lako ni kweli.
et toutes les lois de ta justice sont éternelles.
Le fondement de ta parole est la vérité.
Msingi wa neno lako ni kweli.
Uh-huh.
Toutes les lois de ta justice.
Okay. All right. Is it the same? Okay. Is it the same? Okay. In Kiswahili, what does it say?
In Kiswahili is jumla ya neno lako ni kweli na kila hukumu ya haki yako ni ya milele.
Uh-huh. Say it again.
Jumla ya neno lako kweli, jumla ya neno lako ni kweli, na kila hukumu ya haki yako ni ya milele.
Jumla. Aha. Jumla means plus, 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 plus.
Yaani jumlisha, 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 ongeza, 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 kama nimeweza kusema kwa Kiswahili rahisi.
Amen. Jumla ya neno lako.
Neno lako ni kweli.
In my Bible it says, the entirety of your word is truth.
Katika Biblia yangu hapa inasema okay, hiyo ndio hiyo kabisa. Jumla yote ya neno lako ni kweli.
Amen.
Amin.
We get that.
Tumeipata wote.
This verse is talking
Andiko hili linasema
about the entirety
kwamba ile jumlisho yote
of the word of God.
ya neno la Mungu.
Verse John 17:17 says,
Yohana sura 17 mstari wa 17 inasema
the word of God is truth.
neno la Mungu ni kweli.
Psalm 119 says,
Zaburi 119 inasema
the entirety of your word is truth.
jumla ya neno lako ni kweli.
It can't be part of your word.
Pasha kuwa sehemu ya neno lako,
It is the entirety of your word.
lakini ni jumla ya neno lako.
So you can't give people only a portion of the word of God.
Hupaswi kuwapa watu sehemu tu ya neno la Mungu.
The church must believe the entirety of the word of God.
Kanisa linapaswa kuamini jumla yote ya neno la Mungu.
Christianity must be about the entirety of the word of God.
Ukristo inapaswa kuwa ile jumla yote ya neno la Mungu.
The doctrine of the church must be the entirety of the word of God.
Mafundisho ya kanisa inapaswa kuwa jumla yote ya neno la Mungu.
The believer,
Waamini wote, ama
mwamini, the believer, the child of God, who believes the word of God,
mwamini, mtoto wa Mungu ambaye anaamini neno la Mungu
must believe the entirety of the word of God.
anapaswa kuamini jumla yote ya neno la Mungu.
You can't believe only a portion of the word of God.
Basi kuamini sehemu tu ya neno la Mungu.
The preacher must preach the entirety of the word of God.
Mhubiri anapaswa kuhubiri neno lote la neno la Mungu.
If you are a preacher, you can't preach the portion, only a portion of the word of God.
Kama wewe hupaswi kuhubiri sehemu tu ya neno la Mungu.
Amen.
Amina.
If you go into the book of Matthew 28,
Kama unaenda katika Mathayo sura yake ya 28, Yesu Kristo alisema
Jesus said, teach them to observe everything I taught you.
wafundisheni kushika mambo yote niliyowafundisha.
Amen.
Amina.
The entirety of the word of God.
Mambo yote ya neno la Mungu.
We are not interested in one verse or two verses only.
Hatuvutiwi tu kuishia tu kwenye andiko moja ama mbili, hapana.
There are preachers who only have maybe 6 verses in their pocket.
Kuna wahubiri ambao tuna maandiko 6 5 tu ndani ya mifuko yao, mafundisho 6
6 verses in the pocket. And with those 6 verses in the pocket,
anabaki tu na hiyo mafundisho ama mishairi 6,
they call themselves apostles.
kisha wanajiita eti ni wa mitume,
They call themselves evangelists.
kisha wanajiita eti ni wainjilisti.
The gospel is about the entirety of the word of God.
Injili inahusu neno lote, jumla yote ya neno la Mungu.
God is not a portion.
Mungu si sehemu, Mungu yeye ni jumla ya neno lote.
God is entire. Amen.
Amina.
That is why the growth
Hii ndio sababu kukomaa
in the spiritual dimension of the Word of God,
katika kiwango cha kiroho cha neno la Mungu
it is about the knowledge of God,
inahusu kumjua Mungu ni nani,
the fullness of God.
ile utimilifu wote wa Mungu.
It's also about the nature of God.
Inahusu vile vile tabia ya Mungu,
The nature of God.
tabia ya Mungu.
And that is why the next reality, and I'll stop here,
Hii ndio sababu nitasimamia hapa.
the reality, we're talking about the realities of growth.
Uhakika wa kukomaa,
One of the realities of God,
ndio kwamba mmoja ya uhakika wa kukomaa,
one of,
moja ya uhakika wa kukomaa, tumezungumzia ushirikiano, tumezungumzia nguvu za Mungu,
we spoke about collaboration, we spoke about the power of God, we spoke about the reality of the wheat and the weed.
tulizungumzia kuhusu ile magugu na ngano, nayo pia ni uhakika, sababu ndani ya kanisa, ndani ya shamba la Mungu kuna magugu, kuna ni hakika.
That's also a reality. Because in the church, in the field of God, there is wheat. It's a reality. In the church, there is wheat.
Ndani ya kanisa kuna magugu, kuna njano, kuna ngano nzuri na kuna vile vile magugu.
No, wheat. Yes, there is wheat. There is also weeds. It's a reality.
Hiyo ni hakika.
Amen.
Amen.
Now, another reality is the fruit.
Ingine hakika ni matunda.
No, no. Fruit.
Tunda, tunda sio matunda, ni tunda la Roho.
It is singular. Sometimes we make mistakes
Wakati mwingine watu wanakosea,
and we say fruits.
watu wanasemaga matunda, ni tunda, ni tunda la Roho.
It's a fruit. I'll stop here.
Tasimamia hapo.
Galatians
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22.
5:22. But the fruit of the Spirit,
Wagalatia 5 mstari wa 22 nasema hivi: lakini tunda la Roho ni
the fruit of the Spirit, it is one fruit.
tunda la Roho ni tunda moja, sio matunda, tunda.
So either you have it or you don't have it.
Au uko na hilo tunda ama huna nalo.
Amen.
Amen.
It's one fruit.
Ni tunda moja.
The fruit of the Spirit is
Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. All these things are one fruit.
Mambo haya yote ni tunda moja.
Amen.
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 One fruit.
Ni tunda moja.
One way for me to explain this.
Wakati mwingine wanasawaga kufasiria.
No, one way for me to explain this.
Njia moja kwa mimi kuifasiria.
Okay, suppose that this is the fruit.
Kwa mfano hapa ninachora tunda
This is the fruit.
inafanana na avocado. Tunda hili wakati mwingine
Sometimes, if you like fruits,
kama unapendaga tunda,
they put fruits on the table.
utaona unaweka matunda pale mengi kwenye meza.
Maybe you like pineapple. Maybe you like pineapples.
Pengine unapendaga ananasi, pengine unapendaga embe,
Maybe you like mangoes. Maybe you like avocados.
pengine unapenda parachichi ama avocado,
Maybe you like what? Maybe you like oranges.
pengine unapendaga chungwa.
And when you eat an orange,
Wakati unakula chungwa, ndani ya hiyo chungwa
in that orange, there are nutrients that you get from that fruit.
kuna virutubisho ambavyo unapata huko ndani.
Yeah? There are nutrients in the fruit.
Kuna vile virutubisho hiyo unapata huko ndani.
Amen.
Amina.
And sometimes you get vitamin A, vitamin B.
Wakati mwingine utapata vitamin A ama vitamin B,
potassium, calcium.
ama utapata potassium ama calcium.
Those things are in one fruit.
Hivi vyote unavipata ndani ya tunda moja.
One fruit may have many, many things.
Tunda moja inaweza kuwa mle ndani na vitu vingi.
Do you get that?
Umeipata, unakula tunda,
You eat a fruit, but the benefits are many.
lakini mle ndani unapata faida nyingi, na ni tunda moja umekula.
Do you understand that? Now, in the fruit, when God is eating the fruit of the Holy Spirit,
Sasa ndani ya tunda, Mungu anapokula tunda la Roho na sawa,
yes, wrong, yes, because you give God the fruit.
sababu wewe unampa Mungu tunda.
Because God is expecting the fruit from us.
Mungu anasubiri tumletee matunda, hilo tunda la Roho Mtakatifu.
The fruit of the Holy Spirit. Do you get that?
Umepata? Sijui kama umepata.
Do you understand that? You must bear the fruit.
Unapaswa uzae matunda, tunda la Roho Mtakatifu.
The fruit of the Holy Spirit. In that fruit of the Holy Spirit
Ndani ya hilo tunda la Roho Mtakatifu
that God wants to see in us,
lenye Mungu anataka aone ndani yetu,
there is love.
humo ndani mko upendo.
In that fruit is that there is love,
Ndani ya hilo tunda lenye Mungu anataka kupata toka kwetu, mko furaha.
joy, there is kindness,
Ndani mule mko utu wema, mko uvumilivu, mko ndani mko kujizuiza,
there is patience, there is self-control, there is perseverance, there is faithfulness.
mko kudumu ndio, mko uaminifu ndani ya hilo tunda.
In that same fruit, all those things are in that fruit.
Hivi vitu vyote viko ndani ya hilo tunda lenye Mungu anataka kutoka kwetu.
Amen.
Amina.
So that you don't say, me, my fruit, I have the fruit of the Holy Spirit, but there is no love.
Hivyo kusema niko na tunda la Roho, lakini ndani yangu hapana.
Uh-uh. In that fruit, if you have the fruit of the Holy Spirit, when
Ndani ya hilo, kama ni tunda la Roho Mtakatifu nalo,
someone eats that fruit, he will eat love in it.
wakati mtu atakula hilo tunda, humo ndani atapata mko upendo,
They will eat faithfulness in that.
watakula mule ndani uaminifu, watakula mule ndani furaha.
They will eat joy into it. Because all those things are in that fruit.
Hivi vitu vyote viko ndani ya hilo tunda moja.
Amen.
Amina.
You get that?
Umeipata?
I'll stop here.
Nasimamia hapa.
God bless you.
Mungu awabariki.
The word of God is.
Neno la Mungu ni tamu.
Amen.
Amina.
God bless you.
Mungu awabariki.
Sorry for the time.
Samahani kwa muda.
If you listen to Brother Branham's sermons,
Kama unamsikia kama unasikiliza mahubiri ya ndugu Branham,
many times he was apologizing for taking too much time.
wakati mwingi alikuwa akiomba mnisamehe, nimevusha muda, mnisamehe, navusha muda.
Yes, so it happens.
Ndiyo basi.